Leo tunaadhimisha mwezi mmoja tangu kuondokewa na mchungaji wetu mpendwa Bishop Jonathan Shemhambo, ambaye aliongoza kuwa na kielelezo cha imani, upendo na utumishi kwa kanisa letu. Hii ni siku ya kutafakari, kumkumbuka na kumshukuru Mungu kwa maisha ya mchungaji huyu aliyekuwa nguzo ya kiroho kwa jamii yetu. Katika kipindi hiki cha maombolezo na huzuni, tunapata nafasi ya kutafakari jinsi mchungaji wetu alivyogusa maisha yetu na kuacha athari kubwa kwa huduma ya Mungu. Mchungaji wetu alikuwa mtu wa upendo na huduma, aliyejitoa bila pingamizi kwa kueneza neno la Mungu na kuwahudumia waumini kwa moyo wa dhati. Aliishi maisha ya mfano, akisisitiza umoja, upendo na kumtumikia Mungu kwa uaminifu.
Haya, na wewe ni la kulia la kushoto? Umeona lini? Jana. Wewe ndio shahidi mwaminifu. Bwana Yesu sana. Huyu kaona jana. Kwa hiyo wanamshika la kulia. Nafikiri wakimshika wanaziba ili lisikie upande ule wa kushoto. Kwa hiyo wanaongea maneno yao pale. La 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 la. Wanamaliza kumsimika, wanamwacha kwenye mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katika kipindi hiki cha maadhimisho ya mwezi mmoja tangu kuondokewa na Bishop Jonathan Shemhambu, tunakumbuka jinsi alivyoweka msingi imara wa kiroho na kimaadili kwa kanisa letu. Alikuwa nguzo ya faraja na ushauri kwa wengi wetu. Alikuwa mtu ambaye aliguswa na shida na maumivu ya wengine na alijitahidi kila wakati kutoa neno la faraja na matumaini. Tunaendelea kumkumbuka kwa upendo na kujivunia kuwa na kiongozi aliyejali na kuonyesha huruma kwa watu wote bila kujali tofauti za kiimani. Mchungaji wetu hakuwahi kuwa mtu wa kujitenga, bali alijenga familia moja ya waumini. Alikuwa na uhusiano mzuri na kila mmoja wetu, akitufundisha si tu kwa maneno bali pia kwa matendo. Bishop Jonathan aliweza kuhamasisha na kuunganisha watu kwa madhumuni ya pamoja, kutafuta mema na utukufu wa Mungu.
Watumishi wengi hapa tunafanya kuaga kwa dakika, kwa muda mchache, lakini wengi sana wako eneo ambalo tutamlaza mtumishi wa Mungu katika kanisa lake ambalo liko Segerea. Kwa nini amepita hapa? Kwa sababu amefanya kazi na sisi Arise and Shine, lakini pia ni kwa kibali cha askofu au mwangalizi wetu mkuu ambaye tulipoomba kwamba lazima tunaomba tumwage mtumishi wa Mungu Jonathan apite hapa, rafiki yangu na mtumishi wa Mungu huyu Bishop, kwa kuheshimu hilo ameturuhusu na ametupa nafasi ya kuwa hapa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop mkuu. Pigie Yesu makofi kwa ajili ya nafasi. Angeweza kusema hapana, lakini kwa moyo wake wa baraka akasema lazima lifanyike jambo hili ili watu wa Arise and Shine wamwage mtumishi wa Mungu. Na kwa wale ambao hawajui, pamoja na kuwa katika Arise and Shine, yeye ndio alikuwa mchungaji mwangalizi mkuu wa media zote, radio, TV za Arise and Shine. Nilimpa yeye asimamie, lakini sasa amelala. Tunamshukuru Mungu kwa kazi yake. Mtu kama tumezaliwa pamoja. Kwa hiyo kwangu mimi ninashukuru Mungu. Mzee wa upako ameongea hapa, kuumia tumeumia, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Katika maadhimisho haya ya mwezi mmoja, ni muhimu kutafakari maisha ya mchungaji wetu na kushukuru Mungu kwa huduma aliyotufundisha. Ingawa huzuni bado inatufunga, tunajua ya kwamba mchungaji wetu ataendelea kuishi katika roho zetu na tutamkumbuka daima, kwani tuliguswa na maisha yake.
Askofu Jonathan Togolay Shemhambo alizaliwa mnamo tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka wa 1974 katika kijiji cha Nkombo, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga, akiwa ni mtoto wa pili kati ya watoto 12 katika familia ya Togolay Shemhambo. Askofu Jonathan Togolay Shemhambo Alianza elimu ya msingi mwaka 1984 hadi mwaka 1990 wilayani Lushoto na kisha kuendelea na elimu ya ufundi katika fani mbalimbali nchini Tanzania. Mnamo mwaka 1991 Jonathan Shamhambo katika kutafuta maisha alihamia jijini Dar es Salaam na kuanza kujishughulisha na ujasiriamali na biashara. Panapo tarehe 23 mwezi wa pili 2002, Jonathan Togolai Shamhambo alifunga ndoa na Bi Erika El Daima Ngomuo na kubarikiwa watoto wawili. Jonathan Shamhambo kwenye maisha yake ya kifamilia alionyesha kuwa mfano bora kwa kuwa mume mwema na kuwa baba bora kwa sisi watoto kama malezi mbalimbali kwa njia ya kutoa mashauri, kutujenga na kutuhimiza watoto kuwa na juhudi katika elimu na kuishi maisha ya staha na upendo. Baba yetu Jonathan Shamhambo amekuwa ni mchungaji wa kanisa la Calvary Assemblies of God CAG kwa miaka yote, aliyoonyesha juhudi kubwa katika kumtumikia Mungu kwa kujitoa kwenye kazi ya Mungu. Alikuwa ni mtu asiyependa mzaha katika kazi ya Mungu na wakati wote alifanya bidii kutuhimiza kama familia ya kujihusisha na mambo ya kutumika kwa Mungu na hivyo kutupandia mbegu bora ya kiimani. Pia alikuwa kiunganishi katika familia kwa kuhubiri upendo na unyenyekevu kwa vitendo. Baba yetu alikuwa ni mtu aliyewapenda na kuwaheshimu watu wote katika jamii iliyokuwa ikimzunguka, na alikuwa mcheshi kwa watu wa rika zote, yaani kwa wadogo na wakubwa. Pia mbali na kujitoa kwenye familia na kwa mtu mmoja mmoja, hali kadhalika alikuwa akijitoa kwenye jamii zinazomzunguka kwa kutoa misaada mbalimbali kwa wahitaji. Miongoni mwa alama alizoacha ni pamoja na kuwajenga kivuko na magari na pikipiki kijijini kwao Mkombo wilayani Lushoto. Aidha, alikuwa sehemu ya kufadhili kituo cha watoto yatima kilichopo Chanika. Aidha, ikumbukwe mchango wa Jonathan Shamhambo katika kanisa la Mahali Pamoja PCC Tabata Segerea hauwezi kusahaulika, hasa kwa kuwa alipenda kufanya vitu katika ubora na viwango vya hali ya juu, pamoja na kuhimiza watendakazi na wasaidizi wake kufanya katika ubora na kuwa na ubunifu. Alikuwa mkisitiza watu kufanya vitu katika ubora na kuongoza katika ubunifu mkubwa, hata akapewa jina la Baba la Maubunifu wa Mzee wa Viwango. Hivyo kwa familia ya kanisa la PCC, Mchungaji Jonathan Shamhambo alikuwa si tu mchungaji, bali alikuwa ni baba wa kiongozi aliyejaa hekima, upendo na ukarimu. Ugonjwa na umauti. Baba yetu Jonathan Shamhambo alianza kuumwa tangu miaka 2 iliyopita na kuanza kutibiwa katika hospitali mbalimbali za hapa nchini Tanzania, na kisha alikwenda India kwa matibabu zaidi. Mnamo mwaka huu mwezi wa 4 alirejea kutoka India akiwa amepata nafuu kubwa, lakini baada ya hali yake ikaanza kubadilika tena na hivyo kuendelea kupata matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili chini ya uangalizi wa daktari bingwa Profesa Mohamed Janabi. Aliendelea kupata matibabu katika hospitali ya Muhimbili chini ya uangalizi mkubwa wa madaktari. Madaktari walijitahidi kwa kadri walivyoweza ili kuokoa maisha yake, lakini ilipofika tarehe 21 mwezi wa 10 mwaka wa 2024 majira ya saa 1 jioni, baba yetu alilala katika Bwana. Marehemu Jonathan Togolai Shamhambo ameacha mke mmoja na watoto wawili.
Mwenyezi Mungu atusaidie kuendeleza urithi wake kwa umoja, upendo na huduma kwa Mungu wetu na kwa wanadamu wenzetu. Tukiwa kama Wakristo, tunafahamu kuwa kifo si mwisho, bali ni mabadiliko ya hali ya kuwa na Mungu katika utukufu wake. Na tunapata faraja kutoka katika ahadi za Biblia kwamba mchungaji wetu sasa anapumzika kwa amani katika mikono ya Baba, na sisi tuendelee kuamini ya kuwa kuna matumaini ya uzima wa milele kwa wote wamwaminio Kristo.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tusamehe watukosea, Usitutie majaribuni, bali utuokoe na mwovu, kwani wako ni ufalme na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa imempendeza Mungu kumchukua ndugu yetu Bishop Jonathan Shemhambu kutoka katika dunia hii, basi twauweka mwili wake ardhini kungojea siku ya ufufuo, ambapo watakaoisikia sauti ya mwana wa Mungu watatoka na kusimama mbele yake kupokea thawabu kwa matendo ambayo walifanya katika mwili. Sasa twauweka mwili wake kaburini na kuiacha roho yake mikononi mwa Mungu. Ulitoka kwa udongo, katika udongo utarudi. Udongo kwa udongo, majivu kwa majivu. Amina. Naomba baba mzazi ataweka mahala pale. Baba tu, mama, mwage mwanao. Ninaomba vile vile baba Mwamposa, twende taratibu tu. Baba Mwamposa Isaga walimpatia mpaka jina. Mjomba, waambie na watoto wako waweke. Binti, kijana, tunao mabishop wengi, lakini hata tumtumie urafiki wa Jonathan Mwamposa eka. Nataka nichukue nafasi hii, rais wa mitume na manabii, mzee wa upako Chief Mwantebe. Huyu chifu akiweka wote tumeweka. Mchungaji Miriam wa kanisa la Mara pamoja, kumbuke manto aliyokuachia.
Katika maadhimisho haya, tunamshukuru Mungu kwa maisha ya mchungaji wetu, kwa uongozi wake na kwa madhumuni yake aliyoleta katika maisha yetu. Ingawa hatupo pamoja naye kwa sasa, tunajua ya kuwa urithi wa imani yake utaendelea kuishi katika kanisa letu. Tukiendelea kuwa na mshikamano na imani thabiti, tutakuwa sehemu ya maono aliyoyaweka mbele yetu. Tunapokuwa pamoja katika maombi, tunamwomba Mungu atufunike kwa neema yake, atujalie nguvu ya kuendelea mbele na atusaidie kuwa waaminifu katika huduma kama mchungaji wetu Bishop Jonathan Shemhambu alivyokuwa. Hakika tutamkumbuka daima kwa upendo.
Unificha, unificha, adui atanifuata. Unificha, unificha mkononi mwake.
Kwa sisi tuliobaki nyuma, ni muhimu kuendelea kushikamana na kuendelea kumtumikia Mungu kwa moyo mmoja, kwa maana hiyo ndiyo njia pekee ya kumuenzi mpendwa wetu. Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kumtuma Bishop Jonathan Shemhambo katika maisha yetu, na tutaendelea kumuenzi kwa kutenda kazi ya Mungu kwa njia alizotufundisha na kwa kudumisha upendo na mshikamano wa kweli kama alivyokuwa akifundisha. Mwili wa mwanadamu huzeeka, lakini roho inakuwa na kuishi milele. Licha ya kuomboleza kwa huzuni, tunajua ya kwamba mchungaji wetu ameondoka na roho yake inajua amani ya Mungu. Kwa waumini wote, kifo chake ni mchakato wa kimwili tu. Roho yake itaendelea kuongoza na kutuonyesha njia katika kila fundisho aliloliacha, kila sala aliyosali na kila hatua ya huduma aliyochukua itazidi kuzaa matunda katika maisha ya wengine.
Tunakushukuru Mungu kwa faraja yako pekee juu ya watoto hawa pamoja na mama yao. Ninakushukuru kwa faraja yako pekee juu ya wazazi. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya wajomba na wote kwa ujumla. Ninalihimidi jina lako. Ninakushukuru kwa sababu zaidi yako wewe hakuna Mungu. Na tunalificha kaburi hili hivi sasa katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ukalibariki na kulinda kaburi hili hata ufufuo katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Shada la pili litakuwa na watoto wa marehemu. Tafadhali wajiandae wakati askofu mkuu anaweka watoto wa marehemu. Shada la tatu ni la Mtume Boniface Mwamposa. Shada la nne ni la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Tafadhali shada lake liandaliwe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wakati Mtume Boniface Mwamposa anaweka shada lake. Tunaomba shada la Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Shada la tano ni la Rais wa Mitume na Manabii. Liandaliwe shahada la Rais wa Mitume na Manabii. Wakati Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaweka, Rais wa Mitume na Manabii ajiandae. Shada la sita litakuwa ni la baba yetu mzee wa upako. Baba yetu mzee wa upako ataweka shada. Shada la saba litakuwa ni la Bishop Mperi. Bishop Mperi tafadhali na mama. Shada la nane ni la wazazi wa marehemu, baba na mama wa marehemu. Shada la tisa wajiandae wazazi wa Mtume Mwamposa, rafiki wa karibu wa Bishop Jonathan.
Kwa familia ya mchungaji, ndugu, jamaa na marafiki wa karibu, imekuwa ni wakati wa maombolezo, lakini pia kutafakari juu ya mambo aliyoyaacha nyuma. Jamii nzima inajivunia kumjua na watu wameendelea kusaidiana na kuwa wamoja kwa sababu ya mfano aliyotuachia. Katika familia ya kanisa, kazi ya mchungaji itaendelea kuishi kupitia wale aliowaandaa na wale aliowafundisha na wale wote walioguswa na huduma yake. Katika mwezi mmoja huu, tumekuwa na fursa ya kukumbuka mafundisho yake, ushauri wake na jinsi alivyokuwa kimbilio la kiroho kwa wengi. Aliishi maisha ya unyenyekevu, akiwa mfano wa huduma na kujitolea, na alifanya kazi ya Mungu kwa moyo wote.
Shukrani. Familia inapenda kumshukuru Askofu Mkuu wa Kanisa la CAG Tanzania, Askofu Dr. Dunstan Haule Maboya kwa ushirikiano mkubwa alioonyesha kwa kipindi chote hiki.
Tangu baba yetu alipoanza kuumwa mpaka umauti ulipomkuta. Lakini pia kwa familia tunamshukuru Mtume Boniface Mwamposa wa Arise and Shine kwa ushirikiano wake mkubwa kama sehemu ya familia katika kupambania afya ya baba yetu ambaye pia alikuwa ni rafiki yake wa karibu. Familia pia inapenda kuwashukuru madaktari wote wa hospitali ya Muhimbili katika kumhudumia baba yetu kipindi chote alipokuwa akiugua. Pia shukrani za pekee ziende kwa mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Muhimbili, Daktari Bingwa Profesa Muhammad Janabi kwa jitihada zake za dhati katika kuhakikisha baba yetu anapata huduma bora za kitabibu. Bila kusahau wachungaji na maaskofu wa kanisa la CAG jimbo la Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla wa mchango wao wa kipekee wa hali na mali katika faraja, maombi na kuonyesha ukaribu na utayari kila wakati tulipowahitaji. Lakini pia shukrani za pekee kwa kanisa letu la PCC Tabata Segerea kwa kuwa karibu nasi kwa kipindi chote wakati baba yetu anaugua, kwa kumwombea na kutoa faraja kubwa. Na mwisho tunatoa shukrani kwa wote ambao wamehusika kwa namna yoyote ile katika kumwonyesha baba yetu na kutoa faraja.
Ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kabisa kwa uongozi mkuu wa Calvary Assemblies of God Tanzania ambao uko chini ya mwangalizi wetu Bishop Dr. Dunstan Maboya kwa ushirikiano mkubwa ambao ametupa kuanzia mwanzo mpaka hatua hii ya kumlaza baba yetu. Lakini pia kipekee shukrani zangu za dhati zinakwenda kwa Mtume Bulldozer Mwamposa. Mungu akubariki sana baba yetu Mwamposa kwa utayari na kwa roho ya ukarimu. Ulijitoa kwa viwango vikubwa sana. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwako. Lakini pia kipekee naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wote wa Calvary Assemblies of God jimbo na wengine wowote katika Tanzania hii. Na tunajua kwamba mlikuwa nasi bega kwa bega kipindi chochote hiki, mlikuwa mkituombea na mmetubeba. Maaskofu, wachungaji wote, Mungu awabariki sana. Lakini pia kipekee naomba niwashukuru kanisa la PCC Tabata Segerea. Kipindi chote hiki wakati baba yetu akiwa anaumwa, akiwa hayupo, mlionyesha ushikamano na ushirikiano wa dhati kuhakikisha kwamba kazi ya Mungu inakwenda sawa sawa. Mungu awabariki wana PCC. Maombi yenu Mungu aliyasikia, na tuliambiwa katika maombi kwamba Mungu amemponya baba yetu. Lakini kumponya kwa Mungu kwetu, kwa baba yetu, tunaamini kwamba alimponya ili aweze kumaliza salama safari yake na hatimaye tuweze afika katika uzima wa milele. Tunaamini kwamba amelala salama. Huyu ni shujaa wa vita, ameilinda imani na vita amevipiga vilivyo vyema na kazi ameimaliza. Mungu ambariki kila mmoja wetu pale alikojitoa, na Mungu awabariki.
Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake Bwana libarikiwe.